Hadija Kopa ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hili sakata kubwa ambalo sasa hivi linaenea mitandaoni kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Zuhura kuweza kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz na huu ujio wa Zari nchini Tanzania. Kwa upande wa mama huyu ameweza kufunguka na kusema sisi wa Tanzania au tamaduni zetu hizi za Kitanzania ziko tofauti kabisa na tamaduni za uwezetu. Hivi inakuwa vipi leo hii Watanzania wanajua kwamba Diamond Platnumz ana mke, lakini anatokea mzazi wa kiume anamkaribisha ex wa mtoto wake nyumbani kwake na kumwongelea vizuri kabisa. Hivi Zuchu atajisikiaje kwa upande huu ambao aliuonesha mama Dangote kwa bibi Zari? Hili jambo huwa linaniuma sana, nikikaa nikilifikiria natamani nitoke nduki na kwenda kumchukua mtoto wangu na au kuweza kutoa tu ile taraka. Unajua kuna taraka za wazazi, mzazi anaweza katoa taraka kama mtoto wake au binti yake anaona anateseka, lakini yeye ameweza kukaa tu kimya. Basi mama huyu aliongea kwa uchungu sana kuhusiana na mama Dangote kuweza kumkaribisha bibi Zari nyumbani kwake, angali anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameweza kufunga ndoa na bibi Zuchu. Jambo kubwa ambalo aliloweza kulifanya pia Esma Platnumz ni kuweza kutoa kauli chafu za mawifi zake wote ambao waliweza kuachana na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Esma bwana, kama tunavyojua, aliweza kufunguka na kusema kwamba kaka yangu wanawake wote ambao waliokuwa nao kwenye mahusiano, ila Zari the Boss Lady hapa amepata mke mkali, ana utu, ana hofu ya Mungu, tofauti na hao wote wavaa vichupi. Sasa hii kauli bwana kwa mama Hadija Kopa imeweza kumuumiza kidogo, akisema kwamba mtoto wangu ametukanwa sana. Leo hii kaka yao yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na mtoto wangu, lakini heshima haipo hata kidogo. Na Diamond Platnumz hili swala analiangalia tu na halifanyii kazi kwa namna moja ama nyingineyo. Hivi hawa wanatuchukuliaje au wanahisi kwamba wanatumudu sana? Mama huyu Hadija Kopa ameweza kufunguka vitu vingi sana. Anasema mimi nikianzisha ugomvi basi mnaniona kama mimi ni mkorofi na mtaka mkwe wangu. Hebu nyie wenyewe wa Tanzania angalieni hili swala linavyokwenda. Leo hii mtoto wangu anadhalilishwa mtandaoni. Wao waseme wameoa, wao waseme kwamba wamempatia talaka, na wao wao sasa hivi wanamkaribisha Zari nyumbani kwao. Hivi hii kweli inakaa sawa? Haijalishi hata kama hawa watu wawili wameweza kuzaa watoto wawili, lakini tukumbuke Zari amekuja hapa nchini bila ya watoto, bila ya mtoto hata mmoja. Amekuja kwa mishe zake, lakini familia ya Diamond inamtaka aende nyumbani kwake. Ni vyema bibi Zari angeweza kufika na watoto, basi tungesema basi mama Dangote amewamisi wajukuu zake, amempigia Zari aweze kuwapeleka ili aende akawaone, lakini Zari hakuweza kwenda na mtoto yoyote yule. Sasa anamtakia Zari wa nini kama si ugombanishi wa nyumba ya mtoto wangu? Hichi kitu kwa upande wangu kinaniumiza sana tena sana tena sana. Hata sijui nikizungumzia vipi, ila ipo siku nitakuja kufanya maamuzi. Nafikiri Tanzania nzima itanishangaa kwa kitu ambacho nitakachoweza kukifanya. Tuliweza kuandaa sherehe fupi Zanzibar, lakini maneno yalikuwa mengi. Diamond hajaweza kuhudhuria, sijui familia Diamond hajaweza kuhudhuria. Ile ilikuwa sherehe ya kifamilia na wala si sherehe ya harusi ya bibi Zuhura. Hivyo haikuweza kumuhusu familia ya Diamond Platnumz wala yeye mwenyewe. E bwana, bibi huyu mama Hadija Kopa ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hicho kitu sasa hivi kinachoenea mitandaoni. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.